Tunaifia imani tukiwa tunajua tumekufa kwa sababu ya uthubutu wetu wa kutetea wema. Kristo awe pamoja nawe. Hubiri injili wewe, acha kuzeeka kinyumbu. Nchi ya Tanzania haijaruhusu injili kuhubiriwa, na kama tutaendelea kuwa chini ya wazungu, kwa sababu hapa tulipo sasa hivi tuko chini ya wazungu. Hata kama mtu akisema tuko huru, haya tufanye, utakuwa wewe uko huru, takuelezea siku nyingine. Lakini kama tutaendelea kuwa chini ya wazungu, nchi ya Tanzania haitakuja kuruhusu injili ihubiriwe. Nchi ya Tanzania haijaruhusu injili. Nchi ya Tanzania imeruhusu tafsiri mbovu za neno la Mungu zilizotafsiriwa kithiolojia. Yaani mhubiri anayehubiri injili kabisa Tanzania hakuna aliyeruhusiwa. Ndio maana waangalie sana wahubiri. Wahubiri ni watu ambao hata akihubiri anaepuka sana kusema uovu wa mwanasiasa fulani, kwa woga wa kuogopa mwanasiasa yule anaweza akamfanya chochote, kwa woga wa kuhofia nitafungwa, nitateswa, nitang'olewa meno. Tanzania haijaruhusu injili, na wewe unafahamu injili kabisa kwenye ulimwengu huu, sehemu inayoweza ikaruhusu injili kabisa ni sehemu ambayo mtawala wake ni mtu wa Mungu. Vinginevyo ulimwengu huu tunaoishi, mtawala awe ni mlimwengu, mtu wa duniani, hawezi akaruhusu injili wewe, hawezi. Yaani wewe unachosema wewe, kina Yesu alikuwa anapingwa kwa sababu zilikuwa ni enzi za Biblia. Nakwambia hawezi akaruhusu injili. Wote hao unaoona hawapingwi hawa. Hawahubiri injili, wanahubiri tafsiri za theolojia, kutafsiri. Unajua Ayubu alikuwa mvumilivu sana. Mungu alimwamini Ayubu. My dear, Ayubu alikuwa mtu mwaminifu, tunashukuru. Baada ya hapo, Ayubu ananisaidiaje mimi kwenye maisha yangu? Mimi kwenye maisha yangu ya kila siku, Ayubu ananisaidiaje? Ayubu alikuwa mwaminifu, inanisaidiaje mimi ninapokuwa na vihoro vya bando? Inanisaidiaje? Ayubu alikuwa mtu mwaminifu, sawa, lakini inanisaidiaje mimi tozo hizi? Kwa sababu Biblia hii ilitaka tuwatetee wanaoonewa. Ndivyo ambavyo Nabii Isaya, Mungu alisema kupitia kinywa cha Nabii Isaya kwamba wateteni wanaoonewa, Isaya 1:17. Sijajua kama wahubiri hamwaoni maandiko haya au sijajua mnamtetea nani. Sijajua kama wahubiri hamyaoni maandiko haya au sijajua mnamtetea nani. Anasema Isaya 1:17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Wahubiri wetu leo tunamtetea nani? Tunamtetea nani? Fuatilia hii mikutano ya Injili. Hii mikutano ya Injili. Unakuta mtu anasimama sehemu, tumpigie makofi Mama Samia, anaongoza vizuri sana. Unajiuliza, ni kweli anaongoza vizuri au ni woga wa kusema anaongoza vibaya kwa sababu unaogopa kufa? Ni kweli anaongoza vizuri au ni woga? Yaani tunachohubiri si Tanzania sio Injili. Injili kazi yake ilikuwa ni kuweka mambo sawa. Akina Yohana, Herode alipochukua mke wa mdogo wake, Yohana aliongea. Baada ya hapo ikawa mahali pengine Ahabu amenyang'anya shamba la mtu fulani Myezreeli, akaongea. Sasa injili ipi ambayo watu wanaonewa? Watu wananyang'anywa mambo. Wakati mwingine baba yangu Mbarikiwa aliwahi kuimba wimbo Ramadhani mpeni haki yake, watu wakaanza kusema unaimbia wimbo wa Islamu. Hapana, tunashughulika na utu. Utu ulikuweko kabla ya dini. Ramadhani mpeni haki yake, Ramadhani mpeni haki yake, kwa sababu ni mtu aliyeonewa. Akaimba nyimbo kuhusu kina Sabaya, akaongea klipu kuhusu kina Lissu. Sasa mwisho wote anasema hamna, ulikuwa unamtetea Magufuli. Haya, alipoongea kuhusu Tundu Lissu kwamba wae kwa upanga atakufa kwa huo, naye yule alikuwa ni Magufuli. Tundu Lissu wakati ule alikuwa CCM. Wakati ule ulikuwa ni wakati wa Magufuli, aliongea mhubiri pekee. Maandiko alisema wateteni wanaoonewa, mhubiri pekee aliongea auae kwa upanga atakufa kwa huo. Yeyote aliyehusika kwenye kitendo cha kumpiga risasi Tundu Lissu lazima naye atakufa kwa kifo cha aina hiyo hiyo, haijalishi ni nani. Wakati huo ulikuwa wakati wa Magufuli. Wewe Ulikuwa unamtetea Magufuli. My dear, my dear, wokovu, injili ni kuongea mahali ambapo hapajakaa sawa. Tanzania hawajaruhusu injili. Kama kweli wameruhusu injili, useme ni mhubiri gani? Toa babangu Mbarikiwa, toa babangu Mbarikiwa. Mhubiri gani unamuona anashughulika na kuongea makosa yanayofanywa na serikali? Wanasikia kina Yesu aliongea akamwambia Herode yule mbweha. Haya, Herode amechukua mke wa mtu, Yohana anaongea. Mhubiri gani anaongea rafu zinazofanyika huko barabarani? Mhubiri gani anaongea rafu zinazofanyika huko barabarani? Alimadamu aongee anachohubiri sio injili. Injili ni kurekebisha palipopotoka. Sikia nikusomea hapa katika Isaya. Injili ni kurekebisha ambapo hapajakaa sawa. Mimi naongoza watu wamwabudu Mungu. Watamwabuduje Mungu kwa amani? Mambo yanazidi kuharibika kila siku. Nitakuja kufafanua siku nyingine. Hakuna mlokole atakayeingia mbinguni mambo yakiendelea kuwa hivi na wahubiri mkaendelea kuishi kinyume. Hakuna mlokole hata mmoja, hata mmoja. Wengine sisi tunaweza tukaifia imani, ila mlokole ambaye watabaki duniani wanaishi kinyumbu, atakayeingia mbinguni hata mmoja, hata mmoja. Hivi tu sasa hivi kuna walokole wanatoa rushwa, kuna walokole wanadanganya ili mambo yaende kwa staili hiyo, mambo yaendelee kukaza. Wanaodanganya, wanaotoa rushwa watakuwa wengi. Hakuna mlokole hata kama unategemea kunyakuliwa, sio kunyakuliwa. Hata kwa my dear, niwaambie, ulokole ambao mambo yanaharibika unakaa kimya, hata huko mbinguni hautakuja kwenda wewe, hautakuja kwenda. Imani haiko hivyo. Isaya 40 mstari wa 3. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja. Na kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, kila bonde litainuliwa. Ndo kuhubiri Injili ni kutengeneza mambo, kusawazisha mambo, kuwa ni sababu ya mambo kuwa harmonized, kwenda vizuri. Wewe maneno yako yana harmonize mambo. Mambo hayaendi kwa watu kuumia kwa sababu ya maneno yako. Ukiona umeme unakatakata, wewe unaongea, umeme ukatakata mia unihusu. Wewe kanisani unatumia nini wewe? Vyombo vile unahubiria uchawi vile. Hauhubirii umeme. Hauhitaji umeme wake wewe ili msome Biblia kanisani kama ni usiku. Hauhitaji umeme wake ili mkeshe. Haya, nitawasha generator. Ili generator yenyewe utakalowasha, mafuta yamepanda bei. Mimi mafuta hayanihusu. Wewe nyumbu kiasi gani? Tanzania haijaruhusu injili hii. Tu tunaelewana wapendwa. Sijajua wewe ni nyumbu kiasi gani. Sijajua. Lakini Tanzania haijawahi kuruhusu injili. Injili Biblia hii. Injili ya Biblia hii haijawahi kuruhusu. Haijawahi. Kwa sababu nimekufafanulia kwenye clip iliyopita kwamba wahubiri wote unaoona wanapeta, wana watu wengi, wanaisha makanisa ni kwa sababu wanachohubiri sio injili. Na hata serikali imejua wahubiri kama hao wakiwasajilia kanisa, alimadam wamekuwa tayari kujikunja na kukubaliana na uovu fulani, hawataweza kuisimamia Biblia kama ilivyo. Ndio maana amewasajili kiurahisi. Mhubiri atakayesimamia Biblia kama ilivyo sio rahisi kumsajilia, kwa sababu wanajua lazima atapingana nao. Yaani Biblia hii ukiisimamia kwa tafsiri iliyotakiwa, lazima utapingana wenye mamlaka, lazima. Na ni kwa sababu hiyo wenye mamlaka wameamua wanaohubiri injili watu kutoka kwenye vifungo. Yaani hii Biblia hii Tanzania unaona wanapeta ni wale ambao wanahubiri vya uongo na ukweli, yani hawajamaanisha vya uongo na ukweli. Tunaenda mbinguni, Roho Mtakatifu Bwana atashuka mawinguni. We, watu wanateseka, acha na Bwana kushuka mawinguni. Watu wanateseka, Bwana tutamsubiri, atachelewa sana Bwana huyo. Atachelewa. Usione watu waliokoka siku zinakwenda, baadaye wanaacha wokovu. Bwana alichelewa kushuka mawinguni. Nakwambia Tanzania haijaruhusu injili. Ni vema hata uhubiri injili uwe tayari kuuawa, uwe tayari kufa kwa sababu ya kuhubiri injili kuliko kuwa nyumbu. Hakuna utakapoenda wewe, nakwambia. Hakuna utakapoenda, nimekwambia. Hakuna mlokole atakaye kuja kukanyaga mbinguni kama mambo yataendelea kuwa hivi. Wengine sisi, mimi, Mbarikiwa na wengine tunaongeongea haya, tunaweza tukaifia imani, Tukaifia imani, tukaifia imani, sio tukaishi mpaka tukaja kufa kwa amani tu kwenye dunia. Hamna, dunia haijawahi kuwa na amani na mtu anayehubiri injili kabisa, haijawahi. Yaani ili mtu ahubiri injili kwa amani, mtawala awe ni mwenye haki, mtawala awe ni mwenye haki, hataki uovu. Kwa watawala wetu hawa, watawala wetu hawa, umeongea uovu wote ameshakukamata. Hakuna mtu anayehubiri injili bwana, wewe jua tu hivyo. Jua tu hivyo. Tanzania hatuhubiri injili. Yaani wanaohubiri injili unaokoteza. Mbarikiwa anamweka kwa sababu naona injili inampeleka gerezani, imeshamuua mtoto wake, yeye mwenyewe yuko hatarini, mke wake, washirika wake kama sisi. Huyo naweza nikasema anahubiri injili. Injili haijawahi kuwa eti unahubiri injili. Unahubiri injili unapatana na walimwengu. Unahubiri injili kahaba anayezini, hata kama ni rais, hata kama ni mbunge, ni waziri, unaelewana naye, unahubiri injili. Unahubiri injili unaelewana na mwovu, mla rushwa anayetesa watu, unahubiri injili wewe. Wewe wanahubiri injili kama Tanzania wanahesabika. Mimi rais huwa namkemea. Unamkemea wapi? Unamkemea chumbani kwako? Mkemee mtandaoni kama hapa. Mkemee. Sasa mi nakemeaga, lakini sisema nakemea katika ulimwengu wa roho ya kwamba Bwana tamalizana nao mwenyewe. Nimewakemea. Nilicheka mhubiri mmoja. Mzee wangu Mbarikiwa alitoka kuiongelea ile inaitwa nini ile ya kuchagua chagua binti, si inaitwaje? Light show sio nini. Alitoka kuiongelea Jumapili iliyopita kanisani, akasema naionya serikali, huu sio utu. Mhubiri mmoja akaja Jumapili inayofuata, katika ulimwengu wa roho nimeizima nyota yake, hii hautaisikia tena. We, hautaisikia tena. Kuna mtu ameongea, amehatarisha maisha yake, wewe unasema hautaisikia tena kwa sababu wahubiri nyewe, wahubiri nyewe, wahubiri mmeteka watu, ndio mnakiita injili. Injili hiyo ni wapendwa nyie. Mimi nawaambia hakuna wahubiri wanaohubiri injili Tanzania. Wala injili haijawahi ruhusiwa Tanzania. Yaani Tanzania kilichoruhusiwa ni propaganda za wazungu kuelezea hii Biblia kwa kufata theolojia na woga wa wazungu kuto kuwasema wanaokosea, ati kwa sababu yeye ana mamlaka. Tanzania haijawahi ruhusiwa kuhubiri injili na hakuna wahubiri wanaohubiri injili Tanzania. Baba yangu mbarikiwa tu, mimi naongea kwa sababu naelewa tafsiri ya injili. Injili lazima ikufanye we ni adui wa ulimwengu kwa sababu ya kusema ambayo ulimwengu unakosea, hata kama una mamlaka, una vyeo. Hakuna mhubiri anayeongea hayo. Wanahubiri tu katika ulimwengu wa roho jinsi ya kushinda dhambi. Nitaishindaje dhambi? Kuna TRA wananilazimisha niache nidanganye. Sio mimi nataka nidanganye. Mimi mwenyewe ndani yangu na maombi mengi. Kuna TRA wananilazimisha nifanye hivyo. Kwa mimi ili nishinde ile dhambi lazima niwabane wale wasinilazimishe. Sio jinsi ya kushinda dhambi kwenye ulimwengu wa roho. Hamna. Dhambi inatokea kwenye maisha haya, kwenye vitu vinavyoshikika. Dhambi inatokea kwenye vitu vinavyoshikika. Dhambi inatokea wapi? Nikwambie, hubiri injili. Hubiri injili, acha woga. Umezeeka, unajua una umri mkubwa, umezeeka, umezaa na watoto, umeota na ndevu, nyumbu tu mwepesi. Si ni bora si ambao tuna umri mdogo lakini tunaongea hata kama tukifa tuna umri huu hatujaoa. Kwani nioe ili iweje? Dunia yenyewe uzae mtoto akaishi kwenye dunia ipi? Dunia ipi ya kupiga mwingi? Nizae mtoto mimi kwenye dunia hii. Yaani dunia hii hapa hii. Hii unagairi tu kuoa, unagairi kuoa labda mpaka mambo yabadilike. Vinginevyo. Vinginevyo bwana, Mungu tu atusamee, heri tuifie imani. Tuifie imani, na tunavyoifia imani tuwe hatuwazi tumeacha mtoto, tumeacha mke. Tuwe tunaifia imani tukiwa tunajua tumekufa kwa sababu ya uthubutu wetu wa kutetea wema. Kristo awe pamoja nawe. Hubiri injili wewe, acha kuzeeka kinyumbu.